Natamani kucheka lakini naishia kusikitika. Kuna muda nataka kuamini wapo sahihi kwa mawazo yao, lakini akili inagoma. Kuna muda nakubaliana nao wanaoamini kuwa mpira ni dhambi. Wako sahihi, wako sahihi kabisa, tena dhambi iliyotukuka. Unajua ni kwa nini dhambi? Kwa sababu pale Kariakoo kuna mitaa maarufu Tanzania kuliko hata mikoa ya Tanzania yenyewe. Ukienda Twiga na Jangwani, zaidi ya umaarufu wa mafuriko na uwepo wa vyura wengi, ni maskani ya wananchi wa bishi kuliko wote Afrika Mashariki. Hawa ndio mabingwa walioling'ang'ania kombe la Tanzania bara mara tatu mfululizo. Waite Young Africa. Mwanamuziki Pepe Kalle kutokea Zaire mwaka 1995 aliwaita Yanga Afrika. Kama kawaida, upepo ukivuma mashariki, wa magharibi watausikia tu. Mitaa ya Msimbazi wanapatikana Lunyasi, wekundu wa Msimbazi, waita Simba Sports Club, wazee wa show za Afrika, wababe wa Afrika wanaofahamika kama vigogo wa kuwatesa Waarabu. Huko kaskazini wanatambulika mno kama Mnyama. Kijana wa Kigoma, King wa Bongo Flava, na kibao chake anauliza, unamjua mnyama wewe? Kama unamjua itika popote pale ulipo. Huu ndio mpira wetu bana. Bongo na mbwembwe zake za kulwa na Doto wa Kariakoo. Watu wanaupenda mpira kuliko misa na ibada za Ijumaa. Mpira unawafanya watu wanabetia mpaka wake zao na wengine nyumba zao, na kama kufirisika wao hawaogopi. Yani machizi boti katika uchizi wa soka. Anaweza kuwa waziri kwenye nchi, kwenye mechi yeye ni shabiki. Mama akipiga simu wakati wa game, kijana yupo bize kavua shati anashangilia, hana habari kabisa. Mpira bwana, kweli dhambi. Kuna muda hujui mashabiki wanataka nini. Kuna waliosema Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ni mzee, hawezi kucheza kwenye kikosi cha Yanga. Ndio hao hao sasa hivi wanataka aanze kwenye kikosi cha kwanza mbele ya Aziz Ki Stefan, mwamba wa Ouagadougou. Hao hao ukisema Musa Kamara ni golikipa mzuri, watakwambia mbona alifungwa goli na Maxi Mpia Nzengeli, tena goli la tobo. Wanasahau hata best goalkeeper Djigui Diarra aliwahi kupigwa tobo na Okra. Leo hii wanakwambia Manula kaisha, apumzike tu, ila juzi walimuimba na kumtukuza kama wimbo wa Zaburi na kwaya za Roman Catholic. Yaani ukiwa shabiki wa mpira hasa wa Simba na Yanga, linapokuja suala la timu yako unakosa kumbukumbu kabisa. Ulichokataa kwa nguvu utakitetea leo kwa nguvu ile ile. Kagoma aligoma kwenda Yanga aliyekubali mwenyewe, na waliomtaka wakasalitiwa. Hao hao wanaponda na kumuona sio levo yao. Sasa kwa kuwa dini zote zinakataa uongo na unafiki, basi nakubaliana nao na wanaosema mpira ni haramu. Kwa nini nikatae? Mpira ni dhambi. Acha niendelee na ibada zangu za kusaka pesa na furaha isiyohusisha unafiki. Ya Kariakoo mnayajua nyie wenyewe. Tena nasikia mna vita zenu kimataifa. Mie sina shida na nyinyi ndugu zangu, kila laheri, ila mimi na mpira bye bye. Shadi, sitaki tena unafiki. Mimi ni mwalimu wa kabumbu Shadi Saidi Ng'amilo.
Amegeuka Kalala Fiston Mayele amedash mara kwa